Longi yani. Sioni hizo longi pia.
Pasta akitoa koti wanafanana
Mkitoa koti mnafanana na longi pia zinafanana.
na mishipi.
Na mishipi pia naambiwa zinafanana.
Bwana Yesu atukuzwe. Mungu akipenda, nampenda Apostle Esther. Sikuangi rahisi kwenda kwa kanisa ya watu kwenda kuhubiri, lakini Esther alikuwa ni mtu wa msaada kwangu na Mungu akaniunganisha na yeye. Sikuangi rahisi. Kwa muda kidogo nimehudumu peke yangu, nilikataa madhabahu wengine. Nilikuwa na bishop, nikaona tabia zake si nzuri, lakini watu wakakuja tuungane pamoja nao, nilikataa. Nikakataa. Mke wangu akajaribu, akaniambia kuna madhabahu wengine, tafuta tu nani? Esther.
Mungu wetu ni mwaminifu na anafanya hivyo kazi. Apostle amenikumbusha kitu ya kwamba tulipokutana akaniambia na kuanga TV fulani ni si kushikanisha kitu. Lakini wakati amesimama akatamka mambo ya TV. Nakumbuka tulipokuwa tunaenda kwake ndio siku alikuwa anafanyia ordination, na mimi ni mmoja vile mumesikia kimiujiza tu, na hata sijui niseme nini. Na nilipokuwa namuombea nilitamka, niliambia Mungu, kama mimi umenituma kwa redio na umenituma kwa TV, nataka pia yeye umfanyie hivyo. Na Mungu amefanya, lakini imebaki kitu moja niliyotabiri. Nilimuomba Mungu nikamwambia, kama umenipandisha ndege, na pia mtumishi wako apande ndege akienda kwa mataifa mbalimbali, na hautachukua muda mrefu kabla hujaitwa kusafiri nje. Na wewe umeniombea, Mungu aniinue. Na ulipokuwa unaomba nimesikia kitu ikiniambia soon Mungu ananituma mahali pia kuanzisha madhabahu. Na kuna wengi wanasema kama apostle yuko siendi church. Semeni amen. Wewe paki na apostle wako ukimwabudu. Sisi tunasema huyu aliposimama amesemaje? Amesema mumfuate yeye, mumwabudu yeye. Ametufundisha kuhusu mambo ya Mungu. Semeni amen. Aliyetufundisha asubuhi ametuambia kuna mwingine Jumapili amevaa nguo refu, lakini siku za katikati ukikutana na yeye hautajua kama ni yule mnakuanga na yeye Jumapili. Unashtuka na yule amevaa aje. Semeni amen. Bwana Yesu asifiwe. Apostle ametufundisha vizuri kabisa na tufuate Yesu. Bwana asifiwe. Niliwaambia tukwangi rahisi kuleta hapa watu, lakini yeye kuna connection huwa anaambianga Mungu. Kama hawa huyo anakuja umenipatanisha na yeye, nipe ishara. Semeni amen. Na ishara nikamsikia vaa nguo ya white. Semeni amen. Nikaambiwa Esther vaa nguo ya white. Na mke aliposimama nimeona amevaa white. Na mwenyewe aliposimama nimeona white. Producer nikaona white. Aha, tuseme nini? Anayechukua kamera kuna nini? Aha, semeni amen. Hiyo ndio inakuwaga thibitisho yangu yenye Mungu alinipea. Amen. Kuna wageni siku moja walitutembelea hapa na nikaona wachavaa vile nilivaa, nikajua hawa ni tauti. Waliposimama hapa, kanisa iliisha. Semeni amen. Kanisa ilididimia. Watu walikuwa wanakuja church. Tikoni wetu anaishi Imara Daima. Akaniambia, Apostle, nimetoka tu nikuja kanisani, nimepata tu nimeingia kwa church nyingine. Mwingine ananiambia mimi nimezoea kuamka mapema, lakini nimeshtukia saa 5 ndio naamka. Semeni amen. Lakini Yesu anafanyanga jambo jipya kila wakati. Mtumishi alinikaribisha kwake, akanipeleka mpaka nilikuwa nimekalia pale nakumbuka. Na akanipatia, wacha nikwambie kitu. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuhubiri kwa conference. Nilihubiri aje? Simama tu.
Bwana Yesu atukuzwe. Kulikuwa na mapasta karibu 5, na nilipopanga nikampa Apostle Esther aweze kuhudumu. Wamama wa kanisa wakasema tunataka huyo tu.
Arudi. Kwa crusade akahubiri, kule kanisani akahubiri, wakasema tunataka huyo tu arudi. Bwana Yesu atukuzwe. Nilipokuwa kule wakaniambia tafuta tu Esther. So nashukuru Esther, kanisa yako bado ingine iko kule Western. Ingine bado wanafungua kule Kitengela. Mungu kidogo tuzungumze kuhusu hii nguo. Nikawa nimevaa nguo ingine asubuhi.
Connection.
Lakini mke wangu nikaona akatoka nje akamfungulia huyu ndugu mlango. Na akaniambia Mungu ameniambia uvae white.
Kuja kuja hapa. Ongea, tuendelee tukaongea, nataka kufananisha hizi longi yani. Nataka kuziona hizo longi pia.
Pasta akitoa koti wanafanana
Mkitoa koti mnafanana na longi pia zinafanana.
na mishipi.
Na mishipi pia naambiwa zinafanana.
Bwana Yesu atukuzwe. Mungu akipenda, nampenda Apostle Esther. Sikuangi rahisi kwenda kwa kanisa ya watu kwenda kuhubiri. Lakini Esther alikuwa ni mtu wa msaada kwangu na Mungu akaniunganisha na yeye. Sikuangi rahisi. Kwa muda kidogo nimehudumu peke yangu, nilikataa madhabahu wengine. Nilikuwa na bishop, nikaona tabia zake si nzuri. Lakini watu wakakuja tuungane pamoja nao. Nilikataa. Nikakataa. Mke wangu akajaribu, akaniambia kuna madhabahu wengine, tafuta tu nani? Esther. Before nikuja hapa Kangemi ni maluka saa 3. Lakini mke wangu akaniambia tafuta tu nani? Esther.
Esther, mngekuwa hamna wivu mngepiga tu makofi.
Sasa Mungu akipenda, Mungu akipenda, tujui Mungu atafanya nini? Hatujui. Bwana Yesu atukuzwe. Hatujui, tutaongea. Si Yesu abariki. Mungu akipenda Jumapili ambayo inakuja, mkipenda tutakuja tena.
Amen. Na mimi niseme kitu. Sikuwahi hudumu, sikuwahi nimehudumu kwa conference. Imagine hiyo sasa. Unajua mimi niliona ni kama napelekana. Juu alisema yule mtumishi amenialika, ameniita, amesema niende na mwingine. Sasa mimi nikajua yule mzee akisimama mimi nitampelekea tu Biblia vile tu pia mimi nafanyiwa hapo. Sasa nikasikia akaniita, na mimi kwanza simjui. Akaniambia habari yako? Mzuri. Niambie jina, kama mimi naitwa Esther. Oh, sawa. Lakini vile tuliingia akaambia wale hao wageni wawekwe pale. Sasa mimi sijui nini ilimuingia, akasema Esther ni wewe. Nilipo kwanza hiyo siku aliponiambia kesho ni wewe. Nakwambia wapendwa, hiyo nikuibie story. Sikukula, na imagine walikuwa wamepika kuku. Yaani utakula na kesho ni wewe utaibisha watu. Sasa niko natetemeka. Yaani sikukula. Walikuwa wanakula tu na mimi natetemeka tumbo na Mungu. Sijawahi kwa umati mkubwa, Mungu nisaidie baba. Yesu shuka tu. Wakaleta chai na mandazi. Hiyo sherehe mlichinja ng'ombe. Leta mandazi hapa na chai ya maziwa imeshika. Ile chai sio chai. Chai. Naambia tu Mungu mimi nishipishe, Mungu nishipishe. Nikaenda tu kwa madhabahu. Yaani nasema tu siwaseme mwingine, siwaseme mwingine. Apostle Elisha kusimama, haya tunakaribisha Apostle Esther. Sasa makofi, nakwambia nilikuwa natetemeka miguu, nataka kuanguka. Yesu nitumie tu, nitumie, nitumie. Nilipomaliza nikasema leo nitakunywa chai. Leo nitakunywa chai. Sasa hiyo ni Saturday. Nikamaliza kipindi yangu ilikuwa inaanza saa 4, saa 5, saa 6. Mungu akanipa hiyo neema. Nikasema nitakunywa chai. Sasa hiyo siku tena tukamaliza, tukaenda crusade, tukirudi mimi nikasema tuende mapema tupeleke kulala. Kidogo anapiga halo. Unajua yule mama nimepaki na wao nyuma, viongozi wamesema kesho ibada ya asubuhi ni wewe. Tena sikuli, tena sikuli leo, tena sikuli leo. Hey, nilikula wakati sasa ilikuwa lunch Sunday, nilikula nikamwambia Mungu thank you. Na kutoka hapo mtumishi wa Mungu na kana nasahau amepiga na kana nimewaambia haezi fanya chochote kabla niulize. Mungu aliyetabiri kwa TV, mimi nimeenda Radio Truth FM, nimeenda Radio Ingo ambayo ni yetu ya Kiluya iko KBC, na nimekuwa Riverside TV, na sasa niko nani sema TV inaitwaje?
John Cena Silver TV.
Aya, ongea na sauti. Sasa niko
John Cena Silver TV.
Johnson Cena, si yule kupigana na Pluto. By the way, hiyo Pluto nakuwaga naipenda hapo nyuma. Nimekuwaga nikiifuatilia. Sasa vile ametamka nikakumbuka hii sura. Nilikuwaga naifuatilia. Semeni amen.
Amen.
Wangapi wajafuatilia hiyo Pluto TV, hiyo Pluto TV? Kuifuatilia kwa Facebook. Inakuanga na nini nyingine hapo kama mchezo kingine. Lakini nashukuru Mungu amekuinua kijana.
Amen.
Vile umeingia hapa, kuna kitu umetoa inaitwa dhabihu na ujui. Tulipokutana uliniambia kwaya. Aliniambia kwaya ni 10,000 kwa nyimbo moja ama ngapi?
Nyimbo moja.
Wimbo moja kuimba kwa studio yake ni 10,000. Lakini amesema ametupea free. Glorious Pentecostal Light Ministry. Twende tuimbe free. Hey. Rashidi, sasa labda ulale tu usingizi bwana. Na kitu kama hii inafaa tuanze kuifuatilia haraka. Na kwa sababu mtumishi wa Mungu ametubariki, si pia sisi tufanye kakitu apate kasoda akuje mahali amekaa. Hapa tu niko hapa. Mwingine ananiambia pia kuna mwimbaji. Yule mwimbaji pia tuka nafasi pia ipe kitu kidogo. Lakini kabla huyu mwimbaji akuje, situbariki pastor kidogo tu chenye tu kamepaki. Inaitwa dhabihu yenye kako kwa mfuko. Naye Mungu atakupeleka viwango vingine. Na hii madhabahu Mungu ukaibariki sana, kwa sababu umekuwa ukituletea watu wa miujiza ujiza hadi mambo makubwa makubwa. Tafuta kawimbo utuimbie. Kasadaka kako 100 yako tutolee hapa. Mungu atakutendea muujiza. Mtumishi apate maji anaposafiri. Kama iko kwa simu nakuja nikupee namba ya simu. Namba ya simu naomba tumtumishe Elisha. Mtumishe Elisha jilete hapa ama mke wako ajilete. Ajilete. Leta namba. Leta namba Mr. Soko. Namba ndio hii uijui. Hiyo ni sadaka na kuambianga usitoe kama ile umezoea kununua mayai. Unatoanga ukiinenea. Namba ya simu, wale wako na simu wasimame niwaone. Wale wa simu wasimame. 0769. 0769. Ukiweka unaniambia umeweka nini? Kama una kitu yoyote kabisa uko na tele ni sawa. 0769 90 25 04. Ukimaliza tu naleta hiyo message yako na confirm. Mungu wa amani awainue, awasongeshe viwango vingine. Vile mhubiri amehubiri hivyo, pia wewe upanuliwe usongeshwe kwa hiyo viwango. Ukinini unaniletea simu yako, uone na kuletea jina gani? Ni hiyo. Nisome tena. 07. Mungu hiyo sadaka usitoe vile umezoea kwa duka mayai.
Betri iko kwa gari, kwa bag.